TV47 Weekend Edition, we go straight to more stories. And 15 years on since the East African Community signed the Common Market Protocol, more foreign nationals are increasingly visible in jobs once largely dominated by locals. What began in urban centers is now spreading into rural areas, raising questions about wages, regulation and opportunities. Now, TV47's Muthoni Brenda examines a labor shift that is quietly reshaping livelihoods across the country.
Since 2010, the East African Common Market Protocol lets East Africans live, work and do business across borders. This has made Kenya a member state, a hub for citizens from Uganda, Tanzania, Burundi, and beyond. Across Nairobi, whether you're grabbing a bite, getting your hair done, or hunting for deals at Mtumba markets, you'll catch a chorus of East African accents. You realize it when you send them money for payments on mobile money transfers. Behind every accent is a story. Some came chasing opportunities while others came chasing peace. Many stayed because Kenya whispered, "You can try." And for many, it has actually worked. Take Abu, a Tanzanian national running a general shop on the outskirts of Nairobi, for instance. He is proving that hustle speaks louder than borders. Abu arrived in Nairobi in 2021 with limited capital but unlimited optimism. What started as a small shop has steadily grown, built on consistency, trust, and a personality his customers say keeps them coming.
Kuongea nao vizuri na kuwaheshimu na kuwa nao vizuri bila kujali ni mkubwa wala mdogo.
After opening a second branch, Abu hired a fellow foreign national because for him, it's simple. Effort matters more than origin.
Miaka 25 anaishi kwa wazazi. Mtu unakuta kuna mtoto na kuna bibi anaishi kwa wazazi. Hiyo ni kilema hiyo. Ni mtu tu apambane. Mtoto akifika miaka 20 mzazi amtoe nyumbani, apambane na hali yake na waache kutumia mihadarati, wafanye kazi. Ndio hivyo tu.
From the heart of Burundi to Kawangware, we meet Cyrus, who spends his day shaping styles, turning heads quite literally.
Ni kuwatengeneza vizuri na kuwaongelesha vizuri, yani service kama umempokea poa na mfanyia service poa, anarudi lazima.
Cyrus says working in Kenya has been smooth and appreciates that salon drama here stays firmly in the background.
Labda customer kuje na visirani zake, hapo anaweza kutafutia makosa, lakini asioni chenye mnaweza gombana na yeye, sababu kazi yako ni kumtengeneza na akulipe aondoke.
Stories like Abu's and Cyrus's are now part of Nairobi's informal economy. But not everyone is clapping. Some Kenyan youths say the growing pool of workers has turned job hunting into a game of musical chairs, where the music stops first and the Kenyan youths are left standing.
Saa hizi wameingia kwa every sector, hata utasikia makanga Burundi very soon. I swear, hawa watu wamekuja sana, unaona? Waenda Mathare, wamechukua kazi yote ya kinyozi, Rongai wako kwa masaloon everywhere, manywele, makucha, kila kitu, unaona? Alafu watu wanachukulia ni duni juu hawajui kuongea mingi, so anakuja kama ako humble, lakini unajua yeye kwa akili yake anajua kuna pesa anapa. Tuko na Mkenya ako hapo mgumu sana kwanza, lakini hiyo kazi haipa. Na ndio unaona hata watu wengine wanakuwa madingo, sorry to say, wengine wanajiingiza kwa wizi hata kuwaibia hao Maburundi wenyewe. Unajua, namwambia niekee kahawa nini, hauna pesa, wewe si Mkenya.
Na hii kitu ni mbaya sana. Eastleigh ukiangalia wale wa Kenya ambao wanafanya mjengo ni kidogo sana. Si wengi, ni kidogo kabisa. The reason ni kwa sababu ile kazi ambayo ilikuwa imewekewa wafanye, ambao sisi wa Kenya tulikuwa tumewekewa tufanye, hatufanyi. Wameenda wamejaa, wamejaa. Ili swala limeleta shida kabisa kabisa.
A section of youths in Nairobi say the low rates have shifted expectations, forcing locals to work harder for the same opportunities.
Hao wanakaa watu wa 10 kwa nyumba. Burundi anakaa mtu 10 kwa nyumba. Mtu 10 na nyumba inalipwa ngiri 2. Hiyo watashindwa aje kulipa? Watalipa. Lakini wewe unakaa nyumba ya ngiri 4 na uko peke yako.
Employers, they say, are choosing affordability and availability. A quiet shift, but one with loud consequences.
Na kamera isinione, ukikuja hapo ni Mburundi wataka 300 na kuna Mkenya ako hapa ananiambia vile amesoma ama venye ako na bidii wa 800, nitachukua huyu Mburundi. Na advantage inakujia wapi? If I'm not supporting that, ni ati si walimruhusu from earlier atoke kule mpakani mpaka akafika huku, si ndio? So imekuja kwa meza, tumia huyu mtu. But that one haifavor mwananchi wa kawaida wa Kenya.
This competition is not just here in the urban areas. Beyond the city, the same competition is reshaping rural economies. Rural counties like Murang'a are also feeling the East African Common Market Protocol impact. Foreign nationals are being employed alongside locals in farms and casual jobs. We caught up with the management of Gatora Greens, a tea farm that has employed 100 casual laborers, a quarter of whom are foreign nationals. Mr. Karanja explains that rural-urban migration among the young people has made the phenomenon more pronounced, creating gaps that are increasingly filled by foreign nationals.
For the tea pickers, I don't make any decision. It is them who come looking for a job most of the time. Or my manager goes to look for them. But mainly, tea pickers are mobile. They will pick this shamba a few months, another month they go another shamba. From time immemorial, our youth have been used to going for jobs outside their area and mainly for white collar jobs in towns. That trend has not changed. And as you can see, in tea picking, it's manual. You don't need any education to pick tea. You just need some experience.
He says worker welfare here is taken seriously, ensuring tea pickers are well taken care of, a factor that has made even foreign nationals feel right at home.
And when they come here, they feel that we will give them free house, with electricity, with water. So they felt that they're at home. Also now, they feel integrated with the community here.
He argues that these opportunities are open to all and that the local community does not feel left out.
Actually, they are welcome. They welcome them. Because they know without these people, we would be crippled. We would not be picking our tea. They integrate very well with them. There's no problem.
Mr. Karanja says the payslip here does not check nationality, as everyone earns the same.
A worker is a worker. I pay the same. I pay the same.
The farm employs members of the local community as well, but Mr. Karanja adds that foreign nationals tend to demonstrate higher consistency in taking up the work.
Wa hii community wanafanya kwa siku chache, anaweza fanya huku wiki moja, ametosheka, ameenda. Kwa hivyo anakuja saa ile ako na matatizo fulani, akimaliza matatizo yake anasonga. Lakini wale wametoka huko nje wanakaa permanent. Akitaka kufanya kazi anafanya mwaka mzima na mwaka ingine na hadi hata miaka 10 anaweza fanya kazi.
Just a few meters from the tea fields, we meet that Ombogwa, a farm owner and a local Nyumba Kumi leader. He recalls how the first group of foreign nationals made their way here in this village years ago.
Mganda wa kwanza kuajiri ilikuwa miaka 10 iliyopita, na hapo ndipo Waganda walikuwa wengi sana hapa.
Villagers here love them.
Waganda walikuwa wanaoa Waganda, lakini siku hizi sikosi kesi mbili tatu za intermarriage ya Mganda na mwenyeji wa huku.
Both locals and foreign nationals are in the running, making employment here a competitive affair.
Tunaangalia kazi na tena tunaangalia mienendo ya mtu. Kitu ingine, Waganda si walevi, lakini wenyeji wa hapa unakuta ni walevi sana. Kwa hivyo hata wakicomplain Hatuwezi, mbona mna import watu kutoka mbali na hiyo kazi tunaweza jifanyia. Actions speak louder than words.
Employers here are so impressed by the foreign nationals that they are happy to deal with the language barrier.
Wenye wametoka in the deep Uganda wanajua tu either Kiingereza na Kiganda, na kuna wengine wanakuja wanajua tu Kiganda. Kwa hivyo kitambo umuelewe, itabidi muongee kama mabubu.
He, however, states that as an employer, he conducts due diligence to understand the background of his workers.
Lazima umuombe contact ya mwenye anamjua, na ukiangalia uone hataki, lakini kazi iko sawa, wewe unasema afanye kazi, lakini chochote tu kilifanya atoke kwao, kama ni jambo baya, kama ni uhalifu, bora asilete hapa. Lakini hasa tuna insist walete vitambulisho.
Among the workers here is Samuel Nyamwawa, a Ugandan national.
Nilikuja kwa hii kijiji, nilikuja mwaka wa 2018. Nimekaa hapa kwa kazi ya kuchuna majani kawaida. Nafanya hiyo kazi na ni kazi mzuri, napenda.
Sam tells us that finding these casual jobs in Kenya also needs you to know someone who knows someone. Call it connection.
Hata mimi nilikonektiwa na mtu mwenye alikuwa anakaa huku. Yeye alikuwa anakujanga nyumbani, anakuja anatuambia, hata sisi tunaona akikuja anakuja ako sawa, sisi pia tukasema
Ako sawa aje?
Anakuja na kakitu, tuseme hivyo. Alikuwa akikuja kazi, anakuja anatutembelea huko ushago. Sisi pia tukasema tutafutie kazi huko. Tukakuja na yeye. Wakati tulikuja na yeye akatufundisha hii kuchuna. Wakati tulijua nasi tukakuwa wenyeji.
Sam says the work opportunities in Kenya are endless compared to his home country.
Ukilinganisha hapa na home, hapa ni pazuri.
He says he has already adapted to the culture of the people in the village, even making friends.
Watu wa huku, kitu ya kwanza ni watu wa kupenda watu, unaona? Si watu wabaya. Bora uwe mchapa kazi na usikuze kitu yao, unaona? Yaani ukiwa umekuja kazi ukuje kazi. Lakini ukiwa na mkono mrefu ama kufanya mambo mbaya, vita nini, hamwezi kuwa na rafiki na wao.
But a section of youths here in the village, much like their urban counterparts, are already feeling the heat of the competition.
Kama ni kibarua mkienda, wewe sema if tuseme si huku ni mashambani, unafanya kama ni kazi ya kubeba dhara. Kama unalipisha siku yako 400 kutoka saa 2 hadi saa 7, wewe unaposema akisema hiyo kazi nitachapa na 200, 200. Sasa hapo ndo mambo inaenda ikileta shinda.
Edwin Maina, a young man struggling to make ends meet, explains that the job competition is sometimes unfair.
They're not getting less paid, ni venye hawalipi land rent. So hivyo mtu ukimpea 300, unaona anafanya kazi, anaishi pale, na familia yake pale. Lakini wewe mtu wa hapo jirani loko ukipewa 300 haifanyi kitu, haiendi ma. So kama wewe ni tajiri, you get hiyo chain ya employment ina kufavor. Lakini community is not favoring the community kama hivyo.
He, however, explains that local employers preferring foreign nationals over members of the community is a classic example of familiarity breeding contempt.
For locals tumekuwa lazy, tumekuwa watu wa yani hatuna mtaratara, yani mpangilio yo. Unapata kama wewe ni jirani wangu nakufanyia nikija naleta, sikuji kazi, naleta ujirani wa sitaki kukua sober sababu wewe unanijua I never get in sober. Sasa pia wewe hautaki kuniuliza maswali. Lakini sasa hutaki kuniuliza maswali, unaninyima kazi. Unaona? Unaninyima ka? Lakini yeye sasa they sober up, kama ni sherehe they have their day, wanaenda wapiga sherehe yao. Wananunua unga, they said they wanarudi nyumba, wanarudi kazini.
And now, as competition for these informal jobs grows, Parliament is considering the Labour Migration and Management Bill aimed at ensuring workers are protected and recruitment practices are regulated. The Labour Migration Management Bill seeks to regulate private employment agencies that recruit workers both inside and outside of Kenya. It also seeks to enhance transparency and coordination of how labour migration is governed in Kenya. It will also provide a framework for data collection on labor migrants and how they are employed. It will also support equal treatment for foreign workers lawfully in Kenya, but within a regulated environment. Cabinet Secretary for Foreign Affairs Musalia Mudavadi says minor challenges should not be allowed to wipe out the gains from the East African Common Market Protocol.
Protocols under the East African Community that allow movement. Okay, we have signed up to this. You don't abrogate the whole package because you are dealing with a few cases, all right? Let us refine our methods of dealing with those who transgress the law rather than trying to reverse the gains.
Still, the CS insists that strong oversight is necessary to prevent abuse.
It will call for greater scrutiny, in my view, around our immigration issues, so that while not undermining international protocols, but we also make sure that people coming into Kenya come and do what is they're supposed to do in a proper manner.
Job competition has intensified as more people compete for limited opportunities. As this pressure grows, more oversight will be key to protecting jobs and maintaining a social balance. Muthoni Brenda for TV47.